Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuja kuungana nanyi katika jukumu kubwa mlilonalo ambalo mmelipata kwa namna mbili: moja kwa kuteuliwa, lakini la pili kwa kuchaguliwa, nikiamini aidha ni mtendaji wa chama au ni kiongozi wa chama, ni mtendaji wa serikali au ni kiongozi katika taasisi hiyo. Ni kila sababu ya kutambua nafasi yako na mchango wako katika kusukuma gurudumu la maendeleo la mkoa wetu wa Arusha. Jambo la pili, napenda kutumia hadhara hii kumshukuru sana Mungu kwa mapenzi yake ya kumpa nafasi Daktari Samia Suluhu Hassan nami kunipa upendeleo. Naita upendeleo kwa sababu sistahili kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kuungana nanyi katika utendaji na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la tatu, nawashukuru sana nyinyi kwa namna ambavyo mmefanya kazi nzuri na kaka yangu Mongella, mmempa ushirikiano mkubwa na hatimaye kunipokea kuja kuendeleza pale alipopaacha, ili yale matarajio alionayo Mheshimiwa Rais tano nikatoka. Kwa hiyo huwezi kutumia koti kwa mazingira ya joto. Siwezi kuleta uzoefu wangu wa Dar es Salaam nikauleta hapa. Kule kuna joto, huku nyinyi wazee wa kipupwe. Maisha ya kipupwe yako tofauti na maisha ya joto. Kwenye joto kule akili zinachangamka haraka sana. Kwenye kipupwe huku nazo akili zina tamaduni zake za kuchangamka. Na ndio maana wengine sio jambo la ajabu kwa Arusha kumkuta asubuhi mtu amekunywa. Awe ni dereva bodaboda amepiga kidogo, awe ni fundi ujenzi amepiga kidogo. Naamini humu ndani hakuna aliyejaribu, lakini ukitaka kujua yupo basi unaweza kaangalia jirani yako kama mtu amelala, utajua tu kwamba kuna uwezekano kuna jambo lishafanyika. Sasa mazingira haya yanatofautiana, kwa hiyo ninategemea mtanipa elimu nzuri ili niweze kujua namna gani na njia gani bora zaidi ya kuwatumikia. Lakini jambo la nne, nafahamu ya kwamba matumaini ya kila mwananchi wa Arusha ni kupata huduma bora. Heshima ya Chama cha Mapinduzi ni kutatua kero na changamoto za wananchi. Heshima ya kiongozi yoyote yule popote pale alipo ni alama njema anazoziacha zinazokuja kuwa hadithi zenye kutia matumaini kwa vizazi vijavyo. Kwa miaka mingi maisha yetu ya uongozi yamekuwa ni maisha ya kuhangaikia leo, lakini tunasahau ya kwamba kesho na kesho kutwa ni muhimu sana kwa taifa hili kuliko leo. Maana yake kila tunachokipanga na kukijadili lazima tukipange na kujadili kwa kutazama vizazi vinavyokuja ili viweze kunufaika na kupiga hatua kubwa. Lasi ametoa taarifa ya mambo ambayo mkoa umekuwa ukihangaika nayo, na siku ile nilipopokelewa pale nilisema mambo ambayo yamkini ninaweza kuyarudia kwa ufupi sana, kwa sababu Makonda ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Maana yake nilivyokuwa jana ndivyo nitakavyokuwa leo na ndivyo nitakavyokuwa kesho, na hata nikiondoka ndivyo nitakavyosomeka. Ndio tafasiri ya kusema jana, leo na hata, kwa sababu hakutakuwa na kopi ya Makonda mwingine. Jambo moja ambalo huwa napenda kuwa nalo kwa watendaji wote, na mkipata nafasi ya kusema hapa, Lazima utupe taarifa iliyojengwa na ukweli wenye uhalisia kutoka kwenye nafasi yako. Popote pale utakapoitwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, utakapoitwa kwenye mamlaka yoyote ile, namba moja principle ni kuwa mkweli. Tumekuwa na watendaji wengi wenye kasumba za unafiki na kujipendekeza, tena wasioweza kazi. Kazi yao kubwa ni kuwasifia tu viongozi. Ndio maana hata hapa nimemsikia MC anasema baba tumpigie makofi, ameanza kazi yenyewe sijaanza. Yaani bado hata najifunza makofi ya nini? Sasa kupambana pambana huku ndio kumetufanya tunaishi maisha tofauti na wananchi tunaowaongoza. Wananchi tunaowaongoza wanatutazama tofauti, na sisi viongozi tuko kwenye dunia nyingine tofauti. Na matokeo yake wananchi wanakosa kujivunia viongozi wao. Sasa namba moja, lazima tukubaliane ya kwamba hakuna sababu yoyote ya kusifiana sifiana. Acha kazi ziongee. Namba mbili, hakuna mtu anaweza akafanya jambo peke yake. Maisha ya utumishi sio maisha ya mwenge, kwamba ukiushika hivi unaenda nao wewe peke yako. Tunahitaji kufanya kazi kama timu. Hata timu ya mpira inayopata matokeo mazuri ni kila mtu anapotambua nafasi ya mwenzake. Huwezi kuchukua mpira kutoka huko golini ukahangaika nao kwenda nao peke yako mpaka ukafunge, alafu ujipigie wewe mwenyewe makofi. Kwa ni muhimu sana mkoa wetu na wilaya zetu na halmashauri zetu mpaka kwenye ngazi ya kata na mitaa tukajenga moyo wa kufanya kazi kama timu. Na tukifanya kazi kama timu, maana yake tutamtambua kila mtu na nafasi yake na tutaheshimu mchango wake. Tukifanya hivyo pia tutapata mafanikio wote kwa pamoja na tutaondoa kutengenezeana ajali. Unataka mkuu wa idara feri ili wewe uonekane bora zaidi. Una wazo zuri hulisemi ndani ya kikao, unasubiri umpigie bosi umpe taarifa kwamba pale wamepanga 1 2 3. Lakini mimi nadhani wanachemka, wangefanya hivi na hivi na hivi, na ulikuwemo kwenye kikao na hujasema. Kwa ni muhimu sana mkoa wetu ukajikita kwenye kufanya kazi kama timu. Madiwani wanakuwa timu moja, mkiliamua jambo mmeliamua kwa pamoja. Tukifanya hivyo mafanikio tutapata kirahisi sana na hatutakuwa na uchovu. Maana hatutatumia nguvu kubwa. Lakini tukifanya tofauti na hapo tutaumia, na hasa wachache watajikuta wanafanya kazi kubwa, alafu walio wengi wananufaika na uvivu wao. Namba tatu ni uwajibikaji. Lazima ndugu zanguni wana Arusha ukae wene. Ukae wene. Hata kama unapwaya, tafuta vitu vya kukusaidia uenee. Mimi ninaamini Mungu kanijalia kutokuwa muoga. Usipoenea nitakulazimisha uenee. Na bahati mbaya mimi nimechelewa. Sitakubali unicheleweshe.
La tatu, mimi ni tofauti na wengine sana. Watu wengine Mungu amewapa neema ya kuwatengeneza watu. Mimi nataka mtu aliyekwisha kukamilika. Habari ya kwamba tutavumiliana labda utaimarika huko mbele, huo muda haupo. Unajua kuna watu wengine wanasema twende naye tu taratibu, labda mbele ya safari anaweza aka, yaani kuvumilia hiyo hasara mpaka mbele ya safari mimi sina. Sababu mimi mwenyewe napimwa kwa siku. Kwa siwezi kukubali wewe leo unakuja unatoa taarifa hii, kesho unapewa taarifa hii, unapewa kazi ulishashindwa kabla hujaifanya kazi yenyewe, alafu utoe hata taarifa. Kwa kweli watumishi wa umma, leo nimekuja maalumu kuwaomba msamaha kwa spidi na kibano mtakachokipata kwenye ofisi zenu. Kama umezoea kwenda taratibu kujikongoja, alafu kategemea kwamba tutaenda tutachukuliana tupo, hapana. Na kuomba lazima mapema wewe na familia yako ya kwamba kitakachokukuta ni shaka kuomba msamaha. Sitaweza kumvumilia mtu mzembe asiyewajibika, mwenye kila sababu ya kushindwa kufanya kazi na huko amekaa kwenye kiti cha uongozi wa kufanya maamuzi. Na bahati nyingine nzuri, mimi si yule mlinda kiti. Tunaina viongozi wengi duniani hapa. Kuna viongozi wengine kazi yao ni kulinda kiti chake tu. Anataka akae vizuri na kila mtu ili kiti chake kiwe salama. Mimi hapana. Mimi nataka kuweka alama, sio kulinda kiti. Acha kiti kiondoke, lakini alama ipo. Ndio maana tuna watu wamekaa kwenye madaraka muda mrefu, lakini ukimuuliza nilikuwa pale, nikatoka, nikaenda pale, nikatoka, umeacha nini ulipokuwepo na ulipotoka uliacha nini? Hakuna. Kwa kama kuna mkuu wa idara yuko kwenye idara, hakuna alama yoyote ile aliyoiacha, anayoitengeneza, huyo ni mlinda kiti, si mwacha alama. Tutakutafutia sehemu nyingine ya kwenda ukakae na walinda viti wenzako. Jambo la sita ama la saba, rushwa. Rushwa imekuwa tatizo kubwa sana. Mradi hauendi aidha kwa sababu hujapata pesa au ulishachukua pesa kabla, huna uwezo wa kumsimamia mkandarasi mliyempa kazi. Hati haitoki kwa sababu huna hela. Yaani wewe pale hujapata chako. Mwananchi hahudumiwi mpaka ajulikane nani kamleta au ametokea wapi au ndugu yake ni nani. Kama hajatoa pesa hapati huduma. Sasa ni muhimu sana tukakubaliana kwamba mkoa huu mtu wa ugavi wa jiji yupo, rushwa iwe historia. Unanisikia mama? Watu wa manunuzi si mnanisikia eh? Manunuzi mnanisikia? Naomba watu wote wa manunuzi msimame. Leo tunao sita hapa, si ndio? Maana wilaya ziko sita. Halmashauri saba. Mwenzenu hayupo mmoja. Rushwa iwe historia. Hiyo miradi mnaochukua hela kwanza, kuanzia tarehe 9 kurudi nyuma sitahangaika nayo. Tarehe 9 kuendelea tutaelewana. Narudia tena, rushwa iwe historia.
Kwa muda huu niliokaa siku 12, ninawafahamu watu wote wa ugavi mnaochukua pesa kwa watu na mnaokwamisha miradi na mnaofuta mikataba na kutafuta watu wenu wapya. Kama mmejipanga kuja kupiga hapa, muda wenu wa kupigwa umefika. Kaeni. Mavutano yenu na wakurugenzi wenu iwe ni sehemu ya historia. Mavutano yenu na watu walipaji upande wa wasibu iwe ni historia. Ndugu zangu, ile eneo la rushwa ni jambo moja pana sana, lakini watu wengi mnaliona kama ni fursa ya kujipigia na kutoka kimaisha. Jana nimekaa na polisi nimewaambia mnanunua laana. Mwananchi huyu wa hali ya chini anapolipa kodi kupitia shughuli yake anachangia pato kwa taifa lake. Wewe unavyokusanya ile pesa yote unaichukua kupeleka kwenye familia yako, unachukua magonjwa, laana na kila aina ya uharibifu kuhamishia nyumbani kwako. Tutakusaidia, usitucheleweshe kama taifa. Jambo la mwisho kwa leo, katika mambo ambayo mimi huwa natamani tu ni kuwa proactive, sio kuwa active. Yaani lazima tuweze kuweza kuliona jambo kabla halijatokea, tukapambana nalo, kuliko kusubiri litokee alafu tuanze kupambana nalo. Wanao react ni watu wasiokuwa na uwezo wa kufuasi mbele. Mambo mengi yanatokea ni kwa sababu ya uzembe. Alafu hata ukitaarifiwa kwamba jambo hili si jema kwa wananchi, bado unalazimisha. Madhara yakitokea unasema hiyo ni madhara ya serikali, sio ya kwako. Kwa mfano, hivi kwenye kikao chetu kuna watu wa ardhi wapo? Eh? Watu wa ardhi mko wapi? Kamishina yupo? Naam? Tuna siku 12 zimekatika katika miezi mitatu, eh? Mnapoona serikali inapeleka ujenzi wa barabara mahala, manake nyinyi lazima muwe proactive, mjue mji unaenda kufunguka kwenye yale maeneo, viwanja vipimwe. Na siku hizi mmebahatika kwamba mnatambua hata wapimaji binafsi, makampuni ya wapimaji binafsi mnaweza kuwa engage ili at least tuweze kuwa na mji uliopangika. Sasa hivi rais wetu katupa upendeleo mkubwa sana Arusha kwa kazi nzuri njema inayofanywa na serikali yake, imetupelekea na sisi kuwa sehemu ya wenyeji wa mashindano ya AFCON. Na si kiwanja kimoja kitakachojengwa, maanake kuna viwanja vingi vitakavyoboreshwa na kutengenezwa katika standard ya watu kufanya mazoezi na kufanya mashindano pia. Watu wa ardhi mnajua?
Mheshimiwa, tunajua na tayari tulishaanza kufanya maandalizi ya upimaji wa eneo zaidi ya ekari 4500 tuko kuziandaa kuzipima, na ninavyoongea hivi tayari timu iko site kwa ajili ya kuainisha kila kipande cha ardhi kabla hatujaengage makampuni binafsi kwa ajili ya kupanga na kupima eneo hilo.
Sasa hiyo ndio inatakiwa kuwa spirit. Tusisubiri mpaka uwanja ukamilike au viwanja vikamilike, wananchi wanaanza kujenga, alafu baadaye tunaenda kuambia mmejenga nje ya plani ya mji. Wanajuaje hao?
Kwa mimi siku ile nimewaambia watu wa ardhi, miezi mitatu inatosha tujue wametoa hati ngapi na wamezuia migogoro mingapi isitokee ardhi, na wananchi wanaifurahiaje sekta ya ardhi katika mkoa wa Arusha. Kaeni tu. Manake hiyo inarudi kwenye pointi namba 3. Kila mtu awe mwajibikaji kwenye nafasi yake. Ndugu zangu, nimeyasema haya machache kama ikiwa sehemu ya kutambulisha tabia yangu kwenu. Ni vyema ukajua tabia ya kiongozi wako, afu kaamua kujua namna gani ya kuishi naye. Kama unaweza ukaendana naye sawa, kama huwezi kuendana naye, nimwambia rasi, pokea barua za watu wanaotamani kuhama, sababu huyu aliyopo sio mlinda kiti bali ni mwacha alama. Tunataka tusikilize kila wilaya pesa alizozileta Daktari Samia Suluhu Hassan zimeleta tija gani kwa maisha ya mwananchi wa kawaida. Mimi ukiniambia zimeletwa bilioni 21 ukaishia hapo, nitakuwa sikuelewi. Nataka kuona impact ya bilioni 21 kwa maisha ya mwananchi wa kawaida. Na leo tumepata bahati, wana Arusha wanatufuatilia, kuna redio zaidi ya 3 za mkoa wetu wa Arusha wamejiunga na sisi hapa, lakini pia kuna vyombo vya habari zaidi ya 20 vinarusha nje ya mkoa wetu wa Arusha. Wananchi wangependa kujua pesa alizozileta Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yako zimeleta matokeo gani? Hawa wananchi wakijua, furaha yao itakuwa ni kumpenda zaidi Daktari Samia, kumwombea zaidi Daktari Samia, na hatimaye apate nguvu na afya njema, ili anapopata pesa anaongeza kwa wananchi wake ambao wanaelewa matokeo ya kazi kubwa anayoifanya. Ukisimama hapo ukasema tumejenga kituo cha afya, takuuliza ehe. Hata chuoni hawa wakuu wa taasisi za elimu nafikiri wanajua. Tulikuwa tunafundishwa kuna swali la ku define, kuna swali la ku discuss, kuna swali la ku describe, kuna swali la ku explain na kuna swali jingine la ku mention. Sasa wanasiasa wengi na watendaji wanacheza kwenye maeneo mawili tu, wana mention na ku define. Na hapo jasho linamtoka kweli yani. Yaani atataja mradi, kuna hiki, kuna hiki, tumepata elimu, tumepata madarasa, tumepata nini? Let's go more deeper and to help our people to understand nini rais wetu amefanya. Tutengeneze argument za kumfanya mwananchi wa kawaida aone faida ya hiki kinachosemwa kimeletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo kimuuliza kila mtu anasema bwana Royal Tour, hatari kabisa yani. Una mention tu hapo. Neno linaitwa Royal Tour. Alafu baada hapo sasa kwa ndani kuna mambo ya kucompare, kuna mambo ya construct, kuna mambo ya kuexplain. Yaani at least mtu apate picha ya kuelewa kwa lugha ya kawaida kabisa kwamba aha, kumbe mimi muuza nyanya, muuza mchicha, kumbe mimi bodaboda na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani uwepo wake na kwenda kuendesha gari kule na mimi nimenufaika. Hata siku ukimwambia njoo Daktari Samia Suluhu Hassan ni mgeni rasmi katika Mei Mosi ya mwaka 2024, tutakuwa naye katika viwanja vyetu vya hapa Arusha. Anakuja kwa furaha kwa sababu anajua faida Na mchango wa Daktari Samia kwa maisha yake ya kila siku. Hasa wote tumebaki tu kumention tu na kudefine. Siku moja kwa nauliza watu kule, bana sisi standard gauge ni reli bora kabisa, kuna reli aina 4, kuna narrow gauge, kuna meter gauge, kuna nini? Ambia sawa, eh? Lakini kumbe kontena moja kulitoa da ulifikisha hapa Arusha, inawezekana ukatumia hata milioni 4, milioni 5. Ikitumika milioni 4, milioni 5, maana yake bidhaa iliyokuwa mle ndani ya ile container kama ilikuwa inauzwa shilingi 20, itauzwa 23. Tatu ni gharama ya usafiri. Ukimwambia tukiingia kwenye reli tutapunguza, badala ya kusafirisha kwa milioni 5 tutasafirisha kwa milioni 2. Maana yake atapata advantage ya kununua bidhaa kwa tofauti ya shilingi 5. Anasema kumbe hii reli inanipunguzia mimi mzigo. Nilikuwa nanunua kwa bei hii, sasa nanunua kwa bei hii. Ashukuriwe Mungu kwa viongozi wetu waliobuni na kuwekeza kwenye reli ya kisasa. Kwa hiyo watendaji wote mtakaosimama, mjue mna kazi ya kutufanya sisi wananchi wa kawaida tuelewe kwa lugha yetu, msije na mavokabulary hapa. Kwa lugha ya kawaida mwananchi aelewe na aione thamani ya serikali yake ya CCM, ili tukimwambia tena tupe awamu nyingine chini ya Daktari Samia, asema naam, barabara, huyu ndiye yule tunayemtaka aendelee kutuongoza. Kwa baada ya kuongea marefu mengi, nafikiri sijawachosha, lakini na imani labda nimewakera, ila mfahamu ya kwamba mkoa huu wa Arusha uko mikononi mwenu. Mimi siwezi sana kuja kuwa tofauti na kile mnachotaka nifanye. Nikiwa tofauti sana, kuna mawili, mi aidha nitavunjika au nyinyi mtavunjika. Kwa lazima tufike hatua tuwe na maono yanayofanana. Bajeti yetu 2024/25 imewasilishwa vizuri sana na waziri wetu wa TAMISEMI, na takribani trilioni 10 zimepitishwa na bunge letu kwa ajili ya Wizara ya TAMISEMI, na sisi wana Arusha ni sehemu ya hizo pesa. Na mwishoni kuna maelekezo ambayo tulipewa na waziri wetu wa TAMISEMI, nami nitashare na nyinyi kama dira na mwongozo wa utekelezaji wa bajeti 2024/25 Julai 1. Na mkoa huu kwa sababu ni mkoa wenye fursa kubwa, tukishikamana kwenye ile pointi yangu namba 4 ya kufanya kazi kama teamwork, tutafanya maajabu makubwa sana. Tutafanya maajabu makubwa sana. Lakini kila mtu akikaa kwenye kikao, mnakaa mnaongea, afu mkimaliza kuongea mnafikiri mmeelewana, afu anaenda mtu afanye chochote kile, tutakwama. Na ndio maana kwenye pointi ya kulinda kiti siipendi, kwa sababu wengi walinda viti huwa hawana uwezo wa kuacha alama. Atakuwa mzuri kwa kila mtu, anataka kuhakikisha kwamba yeye hapo alipo wanaomzunguka kazi yao kumsifia yeye ili yeye aendelee kuonekana bora kuliko wengine. Kwa mfano sasa hivi kakaangu Mongella hayupo hapa, nipo mimi. Ukija ofisini usije na story ya kwamba unajua hapo nyuma tulikuwa tunasumbuliwa sana na yule aliyekuwepo. Ukifanya hivyo nitampigia simu naambia huyu hapa ana ujumbe wako. Aya, ongea. Yaani kila jambo unajua kuna tabia akija mtu mgeni ndio eti aliyetoka anakuwa ni Unajua hili jambo tulienda lakini fulani tu ndo mimi nitampigia simu hapo hapo mbele yako. Ambia brother, kuna mwanachama wako hapa. Tafasiri yake nini? Ni kwamba kila mtu kama kuna jambo unalo, lielewe, liamini, lipeleke mbele. Ukikwama approach moja haina sababu huwezi kutafuta approach nyingine, ili mwisho wa siku jambo lifanikiwe. Na nyinyi wana Arusha wote tuna kazi kubwa ya kujenga mji wa Arusha, hasa jiji letu chini ya Mstahiki Meya hapa. Kwa sababu mgeni akija hapa Arusha, sura yetu ya kwanza kututambulisha ni, na jana nilikuwa naambia RPC, hivi kuna sababu gani mji wa Arusha kila mtu anataka kujenga frame? Yaani kila mtu mwenye eneo lake anabomoa nyumba yake ya mbele anatengeneza frame. Anabomoa nyumba yake ya mbele anatengeneza frame. Arusha sio ya frame. Yaani mji ambao una wageni wengi, wageni hawalali kwenye frame. Yaani mwenye hela anayekuja hapa ni mgeni. Kwa mimi ningetamani sana Arusha badala ya kujenga frame tujenge vyumba. Kwa sababu ni fursa ambayo mpaka Daktari Samia rais wetu kaitangaza kwamba vyumba Arusha ni vichache. Kwa wana Arusha, kupitia nyinyi viongozi wangu, madiwani wangu, watendaji wa kata, waheshimiwa mamea, wenye viti wa halmashauri, niwaombe sana ya kwamba tuwahamasishe wananchi wa mkoa wa Arusha, hasa Arusha jiji, wajenge vyumba badala ya frame. Na ikiwezekana wilaya pale jiji, najua DC haiwezi kushindwa, unatafuta wataalamu wa kuwasaidia namna kudesign. Piga mahesabu, ukidesign chumba chako kizuri hapa Arusha, kupata $50 ni jambo la kawaida sana pa night. Ukizidisha kwa siku 30 unaongelea $1,500. Ukienda kwenye rate ya kawaida ya sasa sio chini ya milioni 4. Niambie frame gani ya kukupa milioni 4 kwa mwezi mmoja kama sio umechukua na bidhaa zilizoko mle ndani? Na wanaokuja kwenye mkoa wetu wanakuja kwenye category tofauti. Wanakuja watu wa volunteer, wanakuja walimu, wanakuja watalii. Kuna magrupu mengi ambayo yanakuja. Tuna international community nyingi hapa Afrika Mashariki, mahakama. Manake tukifanya vyumba vidogo vizuri, una uhakika wa kupata wateja wako na maisha yako yakaenda. Unaona mpaka mkuu wetu wa chuo pale Arusha Accounts pale anahangaika kujenga accommodation. Maana hata wanafunzi hawana pa kulala. Sasa kila mtu anatengeneza nini? Anakimbilia frame tu. Sasa barabara zote, acha mikoa mingine ijenge frame, lakini sisi tutambulike kwa kujenga vyumba. Wakina baba mpo? Wanaume mpo? Wanaume mpo? Tuongeze vyumba tusiongeze? Sasa mnakochekea ni wapi tena? Kuna mambo ambayo tukiyafanya tutaweza ndio maana nasema kuwa na mawazo tu ya kwamba Royal Tour, Royal Tour. Yaani tunabaki kumsema mama kwa Royal Tour, alafu sisi hatumuungi mkono kwa vitendo. Namna kumuunga mkono kwa vitendo ndio hivyo, yani yeye anatuletea watalii mpaka anaanza kuwaza tena mbona hamna hata sehemu ya kuwalaza? Yaani mtu anakutafutia mazingira ya pesa, alafu leo hii tunavyoongea, siku tatu zilizopita tulikuwa na mkutano wa maauditor wa nchi zote za Afrika, vyumba vilijaa. Hivi tunavyoongea viongozi wa chama cha wafanyakazi wako hapa kwa ajili ya Mei Mosi ya tarehe 1, yaani vyumba hakuna. Na Daktari Samia kahakikisha kwamba mikutano mingi anataka ije Arusha. Ndio maana hawa ndugu zetu wa ICC hapa wanajenga kumbi ya watu 5,000, wanajenga na kumbi ya watu 10,000.
Hao watu watalala wapi wana Arusha kama hatutachangamkia fursa? Nilikuwa natamani baadaye nimtafute waziri wa fedha au governor, nimuulize, hivi nyinyi hamwezi kuturuhusu tu Arusha watu waruhusiwe tu kuwa wananunua yani wananunua kwa dola tu, yani ifikie hatua mji wetu kwa sababu mji ni wa dola, yani haiwezekani huku tukaruhusiwa tu sisi, ukienda hata kwa mangi pale unaenda na dola yako. Yaani mtu akienda kwa mwananchi kwenye kachumba kake pale anataka kumlipa, asihangaike kumwambia nenda katafute bill change, wewe leta dola 50 yako, mimi nashika hapa, mimi ndio tapeleka wapi? Sasa tunaweza kufikia huko na kushawishi viongozi wakubwa kama na sisi tunaweza kujipanga na kuteka advantage ya hilo jambo. Leo hii tuna madini tuna Tanzanite hapa. Lazima tuipromote kwa kiwango ambacho mtu akija Arusha hapa akutane na madini aondoke. Mawazo haya yanaweza kutimia kama wote tukiunganisha mawazo yetu kwa pamoja, na nitawahitaji sana nyinyi wataalamu wa vyuo, tutengeneze mawazo mchanganyiko, alafu tusuke dira tunataka kwenda wapi kupitia yale yale ambayo tumepewa na serikali yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshasema anataka nini Arusha. Mimi ameshaniambia anachokitaka kitokee Arusha. Kwa hiyo nahitaji sana hata halmashauri, Mheshimiwa Meya na watu wako, mnapanga mawazo yenu, mnakuja pale mkoani na mkuu wenu wa wilaya, lile ambalo linawezekana tunaweka nguvu wote kwa pamoja. Iwepo kauli hiyo, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na mimi mngenikubalia, ningewashawishi sana wana Arusha wote, kipaumbele chetu iwe ni pesa. Kipaumbele yetu ni pesa, yani pesa iwe namba moja. Mtu akija kuongea jambo la pesa kwa ajili ya wananchi, pesa kwa ajili ya maendeleo, pesa kwa ajili ya huduma, fungua milango wazi. Mambo ya siasa haya ya kulumbana, huyu katoka huku kaenda huku, ni kupoteza muda tu. Kupoteza muda tu. Yaani itakuwa ni upotezaji wa muda tu. Lakini pesa ina heshima yake. Tutumie muda wetu, mawazo yetu na nafasi zetu kuwaza namna gani wananchi wa mkoa wa Arusha tunawatengenezea mazingira mazuri na rafiki waweze kupiga hatua kwa ajili ya maendeleo yao binafsi, lakini pia na mji wetu wa Arusha. Jana nimesema pale kwa RPC, natumia fursa hii kuambia pia mlango wangu wa mkuu wa mkoa uko wazi. Mtu yoyote mwenye wazo lake zuri la kumfanya yeye mwenyewe binafsi afanikiwe, akiamini kwamba nikienda kwa mkuu wa mkoa akanishika mkono nimetoboa, njoo. Mimi sitaki watu ambao hawapigi hatua. Yaani aidha ni kwenye idara yako kama ni mtumishi wa umma, au ni kwa jambo lako binafsi. Hata waheshimiwa madiwani, una jambo lako binafsi kwamba hapa nitapata hela yangu, nitakula na serikali itaishi vizuri, njoo. Awe ni mfanyabiashara, naamini kabisa kwamba nikienda kwa Makonda akanishika mkono, naweza kwenda kwenye benki fulani wakanikopesha nikapata huu mradi, maisha yangu yakaenda, njoo. Kama ni barua nitakuandikia, kama ni simu nitakupigia, kama ni kukubeba na kupeleka kwenye ofisi nitakupeleka. Hii ofisi sio ya kukamata watu, ni ofisi ya kusukuma watu kwenda kwenye maendeleo ya nchi yao. So unajua nafasi zetu hizi, kuna mahala mimi naweza kwenda kugonga hodi nikafunguliwa mlango. Lakini wewe unajua kabisa pale ndio kwenye fursa yangu. Wewe ukienda inawezekana wewe ni nani? Mpaka ujitambulishe unachukua muda mrefu. Wewe njoo kwangu, mimi nitakupeleka. Ili mradi jambo ni jema, nia ni njema na manufaa ni mazuri. Kwa nini tusisapotiane? Kwa ningetamani sana wana Arusha, kwa mkoa mzima, ofisi ya mkuu wa mkoa ni ya kwenu, itumieni kwa ajili ya mafanikio yenu. Nikamwambia mtumishi juzi hapa, mtu amejenga nyumba jamani, mtu kajenga nyumba, hakuna hata kumuuliza hiyo ramani ulipataje. Mshakutana na mambo hapa? Nani kajenga nyumba yake hapa?
Wakati nasema hivyo, mkurugenzi wa Arumeru ajiandae kwa sababu ndio tunaanza naye. Nani amejenga nyumba kwake hapa? Yaani hatukuletei TAKUKURU. Maana wote hamna nyumba. Eh? Au mmenunua zimeshajengwa? Ah, okay. Nani kajenga nyumba kwake? Yaani mama, mimi na nyumba yangu nimejenga mwenyewe. Naomba wenye microphone anisaidie kitu. Hebu mpe kakaangu hapo. Wewe umejenga nyumba yako?
Ndio.
Hapa hapa Arusha.
Ndio. Ghorofa.
Usha kutembelewa na mtu akaomba ramani?
Bado.
Bomoa.
Na hiyo ramani nimetoa Ulaya.
Hiyo inabidi ubomoe. Yaani ramani umetoa Ulaya na hakuna mtu aliye kukuomba ramani.
Hamna.
Wanaiogopa?
Unaogopa gharama.
Au wanaogopa gharama?
Ndio.
Ah, basi sawa. Kakaangu hapo.
Mheshimiwa Rais, na mimi nimejenga nyumba yangu Monduli, lakini watu wawili wameshaniomba ramani na mimi nimewapa.
Safi. Safi kabisa. Yaani point yangu ni moja, tengeneza kitu kizuri. Hata kama ni kidogo, tengeneza kitu. Nyinyi wananchi, yani nyinyi viongozi mliopo hapa ndio mfano wa mji wa Arusha. Ukijenga vibaya usitegemee mwananchi unayemuongoza. Mwananchi unayemuongoza anajifunza kutoka kwako. Wewe hata kuvaa unachanganya rangi hata zieleweki. Unafikiri atafanyaje huyo mwananchi? Ndio mimi nawapenda sana Wamasai. Angalau sisi huku Masaini tuna rangi zetu maalum. Ukiitupia tu mtu anajua Subai. Sasa wenzangu huko kuna mtu anachanganya rangi unashindwa kuelewa hapa ni kachumbali au ni nini? Kwa point yangu kubwa ni kwamba wewe ni mfano wa kuigwa kwa kila kitu. Unavovaa, unavotembea, unavoongea, unavokula, una gari unaotumia, nyumba unaokaa. Wananchi wanakutazama wewe kama sura na wanaweza kuwa inspired na namna ulivyo. Sasa hatuwezi kusema Arusha ni Geneva ya Afrika, lakini sisi viongozi wenyewe hata ikitokea mkutano anakuja kiongozi mkubwa, tukitokea pale sasa ai, paka kutambulisha pale, ukipewa nafasi una line up line unaanza kusema mheshimiwa huyu ni wote hawa wako pamoja. Maana yake ni kwamba tufanye kazi kwa bidii, lakini tuhakikishe tunaishi vizuri. Wana Arusha tumeelewana eh? Hii ni ajenda ya kiongozi wenu. Yaani msifikiri sio ya kiongozi mambo gani haya mbona hii ni ajenda ya kiongozi wenu. Lazima ufanye kazi vizuri lakini uishi. Nimeshawaambia pale ofisini mimi nitaanza kuwatembelea majumbani mwao. Nikuone nikijua unakotokea inawezekana nikawa nakuhukumu bure huko ofisini. Inawezekana sehemu unayotoka. Nikielewa nitajua hata lugha gani niongee na wewe. Si ndio mheshimiwa mwenyekiti? Kwa hiyo niwaombe sana viongozi ya kwamba sisi tumepewa jukumu si tu la kuongoza, la kuwa mfano pia. Maisha yetu yanabeba taswira pana sana ya mkoa wetu. Tukifanya kazi kwa bidii, tukaishi vizuri, tukawa watu ambao tukionekana katikati ya watu tunaleta matumaini, hata wanaotufuata na wanaotunga mkono watakuwa ni watu bora. Ndio maana mtu akwambia mimi role model wangu fulani, role model wangu fulani, tafasiri yake nini? Kuna mtu anamuinspire. Sasa huwezi kuwa diwani kwenye kata yako, wananchi hata wakija nyumbani kwako hawana cha kuiga. Hapana. Na mwache maisha yale ya viongozi ya kujificha ficha. Yaani umepambana na mali zako, lakini maisha yako ya dalili ya mtu anayejificha kwenye mali ni mwizi. Unakutana na mtu mmoja amevaa mpaka koti limekaa hivi anatembea. Bwana vipi sasa? Mapambano maisha ya watu. Mwizi tu huyo. Sasa kama umepata mali yako kwa haki, Una sababu gani ya kuishi kwa kujificha? Unakutana na mtu ameng'ang'ana kwenye KST, akishuka mnaambia ndio usafiri wetu mheshimiwa. Ili umuone ni mtu wa kawaida. Hapana, ningetamani sana. Anasema unaishi to the fullness, ili Mungu wako pia aweze kutukuzwa kupitia wewe. Baada ya Arumeru, watu wa maji mjiandae, nataka watu wa barabara mjiandae, alafu tutaenda halmashauri zingine. Na kila mkisema hapa, waheshimiwa madiwani, hii session ndio nayoipenda mimi. Hizi zingine zote kwa story. Si kama nimefanikiwa kukaa, lakini hizi zingine zote story. Session hii ni kwamba waheshimiwa madiwani, akisimama hapa mkurugenzi akasema kitu tofauti, wewe sema. Asiseme mtu hapa tumeleta mradi na nini, kumbe mradi wenyewe uko robo, huko ananipiga mimi mkwala, mradi ume 80%. Sasa ukikaa kimya akapita jambo lake, alafu mimi nikaja kufanya ziara kwenye kata yako, nikakuta alichokisema yeye ni tofauti na wewe ulikaa kimya. Nikifika huko mimi nakuchongea kwa wananchi kwamba hamna diwani wala hamna mwakilishi. Mnaanza kutazamana eh? Nataka taarifa anayoitoa mkurugenzi iwe ni taarifa halisi iliyoko site. Wewe ndio mwakilishi wa wananchi, wewe ndio sauti ya wananchi, na Chama cha Mapinduzi kimekuamini wewe usimame kwa niaba ya. Kwa hiyo kama mkurugenzi akadanganya hapa, alafu na wewe ukakubali wa uongo, nikaja kwenye kata nikaambiwa na wananchi alichokisema, kwa sababu wananchi si wanasikiliza, wanafuatilia, wakasema alichokisema mkurugenzi sio cha kweli, na diwani wetu alikaa kimya. Na mimi pale pale taungana na wananchi, utazama, na tukija kwenye chama, mimi mjumbe wa kamati ya siasa nitamwambia huyu hatufai hata kidogo. Hatutaki madiwani wasiokubalika na kufanya kazi kwa wananchi. Hizi sio zama za yena yena kwenye mkoa. Tunataka watu ambao kweli tukienda nao kwenye kata, kwa sababu kama diwani hukubaliki, maana yake mbunge akubebe au rais ndio akubebe. Hey, wakati wewe ndio unatakiwa utafute kura zake pale. CCM oye! Nimekumbushia tu. Baada ya kusema hayo, mkurugenzi wa Arumeru, karibu.